Mtu ambaye nimekuja kuona mnakaa naye maisha yote is a very important. Mtu ambaye unaamka asubuhi unamuona, ukilala ndio mtu wa mwisho kuona.
Yes.
That is a very important person in your life.
Huwezi chaguliwa ama upewe conditions za kumtafuta
In those hakukuwa hiyo knowledge, hakukuwa na watu, na wale wazee ambao walikuwa pale ni wazee ambao pengine sijui kama walikuwa na rotero. Unasikia kuna watu walikuwa na rotewa, bibi ni nani, maisha ni hivi, walikuwa wametoka katika zile foundation. So ilitulazimu tunaenda na ile neema ambaye ilikuwa siku gani? Siku zile.
siku hiyo.
Hiyo.
So what I do, nilifanya, kuna msichana anaitwa Wambui. Yule ambaye nilikuwa nataka alikuwa anaitwa Mary Nyambura.
Aha.
Lakini sasa huyu msichana ambaye nataka katika hiyo tu hali ya kulini akapitwa na kijana naye mwingine
Kwa na mwenye ulikuwa unataka pakakuwa
mwenye nilikuwa nataka sasa
Alipitwa na kijana wa kanisa bado.
na
akaolewa.
hajamu wachache.
Hapana, sasa tunasema ku backslide.
Oh.
Oh.
Kwa leo tunarudi tu
Oh, aliona dunia imepita akasema aende nayo.
kama kuna mtu hata nikiwa primary, mwalimu angekuja darasa anauliza kila mtu aseme nataka kukuwa nini.
Nilipita.
Kuna mtu angesimama anasema mimi nitakuwa pilot, mimi nitakuwa hivi. Mimi nilifikiria nikiwa tu innocent nikasema pastor, let me tell you, kitu unasema utakuwa.
Yeah.
So mi hiyo mi naamini. By the way, kuna kitu mi siwezi ondokea, naamini.
Yes.
Hello, hello, guys. Welcome to another episode of the Catalyst Corner podcast. I'll be your host Sami hapa and I have my co-host hapa wenye wanajipea majina zingine za good names.
Yes, my good names ni Deno. Iza leo mazi, acha tu niseme my good names.
Yeah.
Deno hapa, welcome back to another episode. Keep subscribing, keep sharing, keep it locked. Manze, thanks for the love.
Mosh.
Yeah, my good names, official names, Benjamin Mushiri Nyaga. Yeah, social media, ama social media.
Social media.
Social media.
Social media. Mimi Mbuguz, love you guys. Like, share, and subscribe. We love you guys.
Kabisa, tuendelee kusubscribe, kushare, kulike manze, na hizo kuwatch manze, alafu kutupea comments hapo na who do you like us and topics zenye mngependa to talk about, to host.
Yes.
So manze, leo tuko na guest kwa show and sijui nianzie wapi, sijui niseme aje. Yeah,
Sema ikutoke.
Aseme mtoke.
wacha nisiseme, wacha ajiseme anaitwa nani, ametoka wapi. Yes,
Okay, thank you. So kabla sijaendelea, tunasema like, share, wachilia hapo comment, subscribe zote tunazitaka.
subscribe.
Mimi naitwa James na niko na title nyingi bwana. Sasa tunashindwa niseme gani?
Title uko na mingi.
Lakini sasa leo nafikiri
Yeah. Ungependa tukujue mpaka wapi? Najua sasa.
Kwanza hiyo ya James nimesikia leo.
Manze.
Sasa kama vile sema na Jemo.
wacheni. Niko na nyingi.
Yeah.
So kuna hiyo ya James. James ni mimi, naitwa James Mwangi,
Yes.
Yes.
James Njogu, zote naitikaga. By the way, ukitana hizo ni mimi tu naitika, zinaniwakilisha.
Yes. Yes.
Mi bado ni pasi. Na ni pastor wa serious nyinyi wasee bwana. Msianze kuleta
Hao pa serious kwanza.
siku hizi watu wakisikia stories za mapasta, akio
Kwa maana saa zingine ndivyo unadunga design zingine mpaka na feel kama nipee kompe.
Anakugongeza kombe bana.
Bana.
Akitoka pale unasema, hey, Gen Z.
Bana.
Hii ni Gen Z mgani bana?
Jezi mgani ametokea?
Bado huwa atakuwa Gen Z. Si bado mimi ni Gen Z. Sasa ikiwa kama hata brother ya Rao anasema ni Gen Z, kwani sasa mimi mtaniweka
Youth representative bwana.
Oh, kuna youth na kuna Gen Z.
Anyway, karibuni sana kwa show na tunashukuru kwa sababu, na pia nashukuru kwa sababu ya mwaliko anyway.
Yes.
Sio kawaida. Ili tuongee. Unajua wakati mwingine tunakosa kuongea ndio mambo huharibika.
True.
Saa zingine tunapoongea huwa tunasaidia pengine mtu, huwa tuna kuongea hivyo pia tunapona. Yaani kuongea imekari beba vitu mingi sana.
Yes. Yeah.
Kabisa. Thank you so much kwa Kufika kwa hii show and we are grateful mazee.
Asante. Thank you, sir. Thank you. Welcome.
So leo nataka tuende straight to the topic. Sitaki to waste time mingi.
Oh yes.
Yes.
We'll talk about a lot of things, but before tufike hapo kuna swali tu ningependa kuuliza before tufike kwa topic kabisa.
Yeah. Aha.
We'll be talking about dating, how to handle dating in church na the types za marriages zenye zinatokea.
Yes.
Na zote ni ndoa.
Do we call it marriage ama wedding?
Marriage.
But then kuna wedding na kuna marriage.
Wewe kuna marriage
Kuna wedding na kuna marriage.
Wedding ni ya saa tu.
No, kuna wedding, kuna marriage, kuna nini?
Okay, kuna hiyo dating, hiyo courtship, whatever.
kukaishana.
Hizo courtship. Lakini siku hizi marriage ni za aina nyingi wazee.
Manze.
Marriage ni za aina mingi. Sasa we'll be talking about all that and how to handle that, how to handle your in-laws in time ya conflict na
Kwanza hapa in-laws.
Pia kwanza
so
Sam, pia ni vizuri kusema, when we talk about the marriage kwanza ikiwa peke yake, that is a very wide conversation.
Kuna the aspect zenye tutaingia into it, but not that deep about the marriage, but kuna aspects zenye tunataka kuguzia as we progress, utaenda ukiziona.
So ndio tujaribu tusiongee serious. Tutaenda tukiziona.
Sasa nataka niweke basi hapa kwa hot seat kidogo.
Aha. Ndio ni pastor. Leo unajibu.
Leo kunachemuka.
Leo unajibu.
Sasa
Basi, sema.
nataka atuambie alikuwa wapi, alizaliwa wapi.
Aha, wewe.
Hiyo ikuwa very brief. Then kukua na kwanza kudate na kuoa na vile alikuwa pastor. I think
Na ulianza aje?
Hapo kwa ulianza.
I think that one is sasa na ulizaliwa wapi, ulikuwa
Wow.
Yeah.
wapi?
Shikwa shikamana.
Yes.
Leo lazima watuambie.
Okay. So unajua maisha saa zingine, okay, one of the thing number one, mi nilizaliwa tu hii Kenya yetu tu.
Okay.
Lakini nilizaliwa upande wa Uasin Gishu Eldoret.
Oh, okay.
Okay.
Mi ni mtu ya huko Kalenjin land.
Oh. Oh.
Kuzaliwa.
Wewe mtu wa Sugoi.
Mi ni mtu nachoma sasa. No, by the way, ni sehemu tu hizo bado Sugoi.
Ehe.
Unajua sasa watu wanakisikia Sugoi inachemsha damu kidogo.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa nilizaliwa tu huko na nikasomea huko, lakini kile kilifanya baada ya kukua nikafika kitu for form 1. We used to vacate, tukatoka huko sababu ya hii mambo ya
Aha. Crashes na nini na nini na nini, yeah.
violence ya 2007.
Ah.
Hiyo ilikuwa so real.
Oh yeah.
Unajua tulikuwa
Ah.
Yeah.
tunaonaga hiyo mavitu ikafanyika. Then we come to Nakuru. My dad used to have a land huko Nakuru.
Ah.
Na tukakuja tukajenga, nikatafuta shule ya huku, nikamalizia huku.
Yeah.
Wakati nimaliza masomo, mimi nilikuwa napenda mambo ya Mungu sana by the way. By the way, kama kuna mtu hata nikiwa primary, mwalimu angekuja darasa anauliza kila mtu aseme nataka kukua nini. Kuna mtu angesimama anasema mimi nitakuwa pilot. Mimi nitakuwa hivi. Mimi nilifikiria nikiwa tu innocent nikasema pastor, let me tell you, kindu unasema utakuwa utakuwa.
Yeah.
So mi hiyo mi naamini. By the way, kuna kitu mi siwezi ondokea, naamini kile unasema utakuwa utakuwa.
Yes. Yes.
So wakati nimaliza shule nikajiunga na dhehebu moja huku, na we used to go with young people, tulikuwa tunaendaga na wao makeshas, ni hizo keshas, si hizi zingine, hizi ni za church. Unajua kesha ni
Ni baka si lazima udifferentiate yenyewe.
Lazima kuwe specific ni gani.
Kesha ni aina mingi.
Sasa church.
The church.
Sasa tunaenda huko na sio hata sijaokoka vizuri, lakini huko nilisema nitakuwa pastor.
Aha.
Although sasa kuna vitu ukiwa kijana zinakufuata, ukisikia kademu fulani kanataka kwenda, unajua kwa hiyo kutafuta tu Mungu, kuna vitu unakutanaga nazo, si unaelewa?
Aha. Yes.
Manze.
Unapatanaga na dunia mahali.
Sasa wewe ukienda huko tuko
Tuko kwa hii dunia bana.
Ah, unajua uko ndani ya Yesu, unatafuta ufalme wa mbinguni, dunia inapita mbele yako kidogo.
tunaenda
Lakini unaacha iende, unaacha iende.
hiyo ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Acha iende.
Yes.
So ukienda wakati uko tunaenda hizo Saa zingine unaenda ka mawazo yako inaenda ndio mtu fulani. By the way, hata ukienda kesho uone kuna demu hajakuja, hauwezi imba vizuri, hauna furaha.
Hey.
Una psych.
Unaona sahi sijapotea.
You are not happy.
Chukua watu tu.
Ana ai crush ya yuko.
Na nani crush ya yuko?
Sasa hizo ni vitu zilikuwa zinatuvuta sana as young people. Even today maybe zinaendelea bado.
Yes.
Na Mungu akatusaidia, akanisaidia katika hiyo hali, nikakutana na Mungu so serious. Unajua kuna ile vitu
Aha. Na alikuwa serious, ukapata na Mungu serious ama ukakuwa oh, ukazama seriously?
sasa mimi nikakutana nikazama serious. Kile kilinivuta Mungu alikichange sasa akanitokea.
Ah.
Okay, najua mnaweza niuliza alikutokea aje. Hizi vitu zinatokeaga watu.
Ehe. Yes.
So nikaanza kujikuta nimeanza kuwa serious na mambo ya Mungu.
Na mambo ya Mungu, mambo ya church.
Eh? Haya, vile nilikuwa naangalia mtu fulani kama ni dem fulani ajaenda sifurahii, kuja akose
Ah, yes.
Sasa
kuimba vizuri, naona kama ako na stress, ananiambukisha stress.
Ah.
Unakuta hivi vitu siku inafanyikaka hivyo. So hiyo vitu zikaanza kuwa controlled ndani yangu.
Eh.
okay.
Na finally sasa nika give fully to God, nika surrender maisha yangu, na Mungu akaniokoa.
Yes.
Kutoka hapo niliingia chuo cha theolojia. Nikafanya theology certificate level kule na Nairobi Karen, nilisomea Karen mimi. Nikatoka huko nikafanya ingine Nakuru hii pale, siku hiyo iko inaitwa Legacy Hotel. Kuna chuo cha pia cha diploma course ilikuwa huko. Nikafanya training, nikajikuta Mungu akaenda tu akiniiwisha, nikajikuta kwa mambo ya Mungu so serious even today.
Yes.
Na bado hata sijaoa saa hiyo, mimi ni kijana tu.
Eh.
Sikuwa nimeoa. Mimi nimekuja kuoa mwaka wa 200 2009.
2009.
Ndio nimekuja 2009.
209. Okay, yeah.
In fact kama inaisha. Tukienda to 2010.
2010, yeah.
So unaona nimekaa kwa marriage. Nimekaa kwa marriage.
Hiyo nilikuwa class 6 manzi.
Eh. Sasa nikuulize deposit huko kusumbuliwa to dem.
Eh?
Huko nasumbuliwa to dem kwa church.
Ah.
Mimi by the way kuna mademu wengi walikuwa wananisumbua sana. Sijui topic tuiongee siku ingine.
Acha ikuwe ya siku ingine. Acha ikuwe ya siku ingine.
Wacha hata wengine walikuwa na
Sasa tuko hapa. Kuna mahali basi anaruka. Sitaki aruke.
Unajua ametoka mara moja kama ati ameoa. Ah, hiyo
Period.
nao utakubali.
Nimetoka kwa mchungaji na bibi.
Anaona mchungaji na
Okay. Straight to the point. Ulipataje mama?
Aha.
Ama mlipatana wapi?
So, wacha nikwambie tena kitu kile huwa inaleta challenge sana, na I come to realize it is so important watu kuaddress that issue in the church.
Eh. Aha.
Wakati ile church nilikuwa, kulikuwa na working policy.
Aha.
For example, if kijana anataka kuoa, kuna watu wangewaendea kwanza. Kama sisi kwetu mahali nilikuwa kulikuwa wazee, eh? Because walikuwa wanaangalia sana wasichana ili kusikuwa na hiyo urafiki. Unajua saa zingine urafiki sana, unajua mazingara nilikuwa, ilikuwa ile mazingara hata ukimwamini Mungu kuna uoga umeuziwa.
Oh yes.
Unajua kuna hiyo kuuziwa uoga ya kwamba wewe ukipatikana msichana tu kwa barabara, hata church utaambiwa wewe usiwahi mshirika, utafukuzwa.
Yeah.
Oh yeah.
So ilikuwa inatupea sisi ya youth, tulikuwa bado na uoga zaidi. Na wakati ingefika unataka kuoa, ungeendea wazee ambao walikuwa ni wachache, the elders. Hapo unawaambia kuna mzee amechaguliwa, unamwambia mahali nimefika na nahisi ni kama nataka kuwa na mke. So huyo mzee ndio atakuelekeza kutoka pale, na angekuuliza una mtu ama hauna, ama unataka kutafuta, unajielezea.
Yes.
Sasa lazima ungekuwa specific. Unajua kuna ile unasemaga sina lakini yako kwa roho.
Oh, yes, yeah.
Naona.
Uh-huh.
Na kuna wengine tuko tunajidanganyaga, mzee anakuambia ndio uombe Mungu kwanza. Unajua saa zingine ukiwa na mtu kwa roho na kwa mawazo, hata kuomba unaomba nini?
No, already unajua ni nani.
Ni kama kuomba umefanya hivi mkono lakini unamuona
Unamuona?
Unamuona, eh.
Mungu ni sengine ameshakupea.
Yes.
Sasa kuna vitu zingine zilikuwa zinasumbuaga watu sana.
Yeah. Eh.
Na hizi zinasumbuaga a lot of people.
Yes. Yes.
Na hii wedding ya church si kama hii ya kawaida ya siku hizi. Unajua wedding ya church ilikuwa unatumia protocol ya kanisa. Ukiongea na mzee wa church anakupea ruhusa ya kutafuta. Ndio ukipatikana hata anatangaza hapo kwa kanisa. Mkiona mtu fulani msimuulize wasichana sababu ni kutafuta anatafuta.
Ndio natafuta.
Na umepewa mtu atakaye kusimamia harusi kama best man, pia yeye anakuguide katika kutafuta.
Aya, eh.
Okay, poa. Kama ajua ni aje huyu ni aje huyu jamaa mkimuona kibebe tu chai na akitoa mafomu za lunch, mwachane tu na yeye.
Kaa poa fiti. Ako free.
Ako
So you can imagine hiyo hali.
He's allowed.
Huyu, this one is allowed.
Amefunguliwa.
This one is
Ulikuwa umeambiwa umekubalishwa. Unanipata? So mimi ningepatikana na wasichana kipindi na unapewa upewi muda mrefu, unaambiwa tumekupea mwezi mmoja.
Ingia soko.
Ingia soko.
Hiyo no ilikuwa hiyo
Lakini kisha bila kupata unarudi kwa mzee unamwambia sijapata.
Sijapata amisa sio ni poa.
Na pia ilikuwa changamoto pia, wacha nikwambie.
Eh.
Sababu kuna mtu anaweza sema niliota ndoto Mungu akasema ni mimi na wewe. Yaani kulikuwa na watu church.
Ah, no, mi dem ezi ota akuja niambie.
We, wanaota.
Oh, okay.
Ote
Wanaota, si
Aseme wewe ndio bwana
alionyeshwa mimi ndio bwana.
wanajua.
yake.
Wanajua uko unatafuta.
Si wanajua unatafuta.
Oh, au maelder.
Kuna hata mademu watajiotesha
Wewe.
Ami
ndoto.
Sasa
dem ajaribu kuota. Dem ajaribu kuota.
maybe kuna mwenye anakuonanga, ona.
Nakaa ni mali safi.
Oh my God.
Sasa sikia.
So,
Sikia, kuna mwenye anakuonanga na amesikia, kuna mwenye anakuonanga na amesikia.
Yeah.
Unless naye ni mali safi.
Ndio hiyo sasa, hebu imagine. So pia mzee angekuambia Mungu amenifunulia mtu fulani, utaoa ni yule. Sasa shida unapewa mtu hata mwenye hata hujai mfeel.
Hiyo naruka.
Guy.
Hiyo
Sasa hiyo itaenda aje?
Na even today let me tell you there are churches wako na those working policy kuamini kwao.
mpaka leo.
Yeah, kuna kanisa ziko hivyo.
Ah, mimi naambiaga
What nataka kukuambia hapa, mimi wakati mimi kitu ilinishangaza yule demu ambao nilikuwa sipendi, afu nilikuwa naona behave zake sio mzuri. Unajua mimi nishindango mwenye kuliendaga, ndio nilikuja kuoa.
What?
Eh.
Mimi nakwambia
Yaani roho ilikuwa hapo.
So wewe ulienda ukasema unataka kuoa.
mimi jana nilisema nataka kuoa, nikamwambia mzee, mzee akaniambia sawa, enda uombe. Unajua atakwambia hivi because hutamwambia nataka bibi, atakwambia
Eh.
Lakini we hukuwa na idea ni nani?
Huko unatafuta.
Unajua kuna zile unazoomba zile maombi za Mungu na sionage stakiwa mbaya.
nikienda okay, to be sincere.
Unajua kuna hizo maombi.
To be sincere, acha nikwambie Moshi. Mimi wakati naenda kuomba ruhusa, nilikuwa na mtu kwa moyo
Ah.
ambaye nilikuwa napenda sana.
Alikuwa sha spot.
Jua tu huwezi enda hivyo bure bure.
Alikuwa sha spot.
Lazima pia Mungu option.
Eh.
Unajua zile
Lazima unaenda
zile maombi Mungu. Okay, let your will be done. Lakini Nancy
Nani manze, nimekuwa nikimcheki.
So hiyo ilikuwa automatically. Hiyo nilienda kuambia mzee nataka, lakini ako kwa roho. Lakini sasa huwezi kuambia mzee ako kwa roho, atakwambia unakuja kuniomba ruhusa na uko naye.
alikuwa
So utaenda kusema aje nataka kuoa.
niombe kwanza, nataka kuoa.
Anakuambia the first step ilikuwa policy ya church kuomba.
Okay.
Kuna watu wanakusaidia mpaka kuomba.
Kuomba. Hey.
So the problem yule nilikuwa nataka kuoa hakuwa ananipenda.
Oh.
Aya.
Unaona? Na mwezi mmoja ukiweka hiyo kipindi kwanza kukimbizana naye kupendana kumtafuta,
So
Ulikuwa umepewa mwezi moja.
itaisha haraka.
Kumungisha box, una time.
So unakuwa na one month, ilikuwa
Ulikuwa umepewa one month.
Si ni one month half one.
one month. Because utaulizwa.
One month ni enough.
Okay, ungeulizwa pia ungeulizwa kama umeona aje unaweza ongezewa ingine one month. Lakini sasa ikuku unaongezewa ongezewa ili usukume umepenya kwa wasichana wote wa youth kwa kanisa na hakuna mtu
Oh.
By then hakuna mtu
sasa lazima kuwekwa ile
Amepita stages.
Sasa
mazee umeenda mpaka level 10 hujapata.
na sasa hiyo wacha nikwambie the funny thing, wacha siku hizi nawaambia ndoa ya siku hizi zika za hiyo miaka nagusia hapo 2010 hapo.
Yes.
Yaani unakuta ya kwamba na kama unataka kulala na msichana, si ati mnaonana naye huko kwa barabara, mnaenda kwa best man ambao umechaguliwa naye kwa church, mnaongelea huko,
Ah, hiyo no si form.
Ai.
mnaenda huko, mkienda huko yeye atawaondokea, mtabaki wawili, si ati anasikiza stories zenu.
Sasa ndaweza kumpiga
Sasa hiyo ndio nakwambia
Unampiga exit.
ma mistari.
ni kumaanisha aje, hata wale ambao wamekupea ruhusa walikuwa na fear na wewe, wanaona huyu
Huu ni mahuru type. Tuwezi nini, tuwezi nini.
okay, well, 'cause I don't know ni nini walikuwa wanaogopaga. Yaani tulikuwa tunaangalia zaidi mpaka unakuta you don't have enough space, yeah? Yako kwa ile ya kujaribu. Unajua yule mtu ambaye nimekuja kuona mnakaa naye maisha yote is a very important mtu ambaye unaamka asubuhi unamuona, ukilala ndio mtu wa mwisho kuona.
Yes.
That is a very important person in your life.
Huwezi chaguliwa ama upewe conditions za
In those hakukuwa hiyo
Eh.
kumtafuta
knowledge, hakukuwa na watu, na wale wazee ambao walikuwa pale ni wazee ambao pengine sijui kama walikuwa na rotero. Unasikia kuna watu walikuwa wanaotewa bibi ni nani, maisha ni hivi, walikuwa wametoka katika zile foundation. So ilitulazimu tunaenda na ile neema ambayo ilikuwa siku gani? Siku zile.
siku hiyo.
Hiyo.
So what I do, nilifanya, kuna msichana anaitwa Wambui.
Yule ambaye nilikuwa nataka alikuwa anaitwa Mary Nyambura.
Aha.
Lakini sasa huyu msichana ambaye nataka, katika hiyo tu hali ya kulini akapitwa na kijana naye mwingine
Kwa na mwenye ulikuwa unataka pakakuwa
mwenye nilikuwa nataka sasa,
Alipitwa na vijana wa kanisa bado.
na
akaolewa.
hajamu wa church.
Hapana, sasa tunasema ku backslide.
Oh.
Oh.
Oh, aliona dunia imepita akasema aende nayo.
Kwa leo tuna mtu tu wa nje.
Nilipita mbele yake akaserereka na dunia.
Alafu baadhi ya wasichana kama nane waka backslide wakati waliona na si wao nauliza.
Aya, aya.
Oh.
So I come to realize even there is girls in the church wanaweza kaa kanisa sababu kuna kijana fulani.
Nili
Eh.
Wanasema huyu wakati hata tuuliza sisi
Si tunamalizana na church.
tunachomoka tunaenda soko ingine.
na huwezi oa wote ni Mmoja.
Ni moja.
Ni mmoja. So hiyo ndio ilikuwa vita in that church. I remember those days. Nilikuwa na stress because kila mtu, hata kuna mtu anakuja anasaidia mama yako kuosha vyombo, unakutoa hizi viatu.
Sasa pasi alikuwa mali.
Ninakwambia kama
Yeye
wakati niko na shida wache. Mazee what?
ndo alikuwa the prize hiyo mataa.
Ono ilikuwa the price. Buda.
Yaani unaenda hapo hapo unajua yawa. Mpaka nauliza mkoro, what is wrong? Mkoro naye ananiambia ni haya ni yako.
No. Mko unajua mangori. Mko unajua zile mangori zilitoka hapa.
Anajua magoli zinaingia.
Mangori zitakuja kutoka hapa, mimi sitaki kuhusika.
Sasa alikuwa ananiambiaga ni wageni wako, wacha tuangalie, unakuta bwana wameng'arisha huko.
Deal now.
Mpaka Maria ananiambia ni mwezi umwe hore, mwezi mmoja nimetulia.
Sasa hebu nikuulize aje.
Kazi
It seems like a decision yako ya kumarry this now wife forever equal easy decisions, because sasa hapa kuna mwenye unataka akutaki, alafu kuna mwenye anakutaka na hata hujui kama anakutaka,
ya ilikuwa ya kuna mtu nataka
Bas.
kuna wenye wanakutaka hata una shughuli yao, so ina like unaweza madhogodhanio zote.
so kwa hiyo madhogodhanio inakuwaga, hiyo madhogodhanio ilinisumbua sana. You know, kitu ambayo hujaifanya kwa maisha, because marriage is like a journey. When you go to that journey, kukurudi tena hawezi rudi. It's a very sensitive in fact area.
Aha.
Na inasaidia pia Mungu, by the way, inasaidia God. Acha niseme tu hivyo, inastahili Mungu sana.
Okay.
Na nilikuwa na hiyo confusion. Mwenye nataka amepitwa na yeye, ameolewa. Na nilimfuata by the way, akaniambia mimi nilijua huwezi nioa. Sema
Seriously? Alijua aje na ulikuwa
Alijua aje sasa?
sikia, ananiambia mimi nilijua hawezi nioa kwa sababu venye nilikuwa nakwambia sijui utembee kwetu utembei.
unamkufia?
Na nilikuwa sasa huyu ni kama alikuwa nataka
Oh, alikuwa piga ma signal na wewe ushiki.
We na wewe.
alafu mimi sijai, unajua umekaa kwa church sana haujaijua hizi signs.
Haya Bible ndio mingi kwa kichwa. Eh?
Hizi uzijui. Wacha niwaambie ukweli,
Tupige
Oh.
kuna vitu zingine.
masignal.
Sometimes even the church wana state tunaangalia mahali. Hii mambo ya kukazianga sana the youth. Although kizazi ya siku hizi huwezi wakazia. Hiyo kitu waliwin wakaitoa. Lakini siku zetu ungekaziwa zaidi. Hata ukipata time ya dem, mkikutana yetu barabara ile shopping center mnastuka. Hata kusalimiana ni kama ile ya Wakorino. Hakuna hata kusalimiana
Zile za hewa tu.
Usikuwa spotted mahali, yes.
za hewa. You see?
Ati na unafanya fanya hivi.
Yaani wafanye hivi, uko na Ukristo mingi. Na hiyo dini hiyo imekuja kuharibu many life ya watu wengi. Because wasichana kama saba ambao walitoka kwa imani kwa sababu sikuwaoa na story kama hizo, ukiangalia life yao wakati walipata boma zao saizi, ni watu ambao unaweza hurumia because there were people wangeenda wanaanguka mikono ambaye tu iko karibu.
Lakini madem saba
Yeah, whatever is around.
Ni kweli.
walikuwa nakutaka.
Lakini ulikuwa mazee.
Mazuri ulikuwa mahali.
Ulikuwa umetesa hiyo place mbaya.
Hiyo haiwezi ningekuja na picha niwaonyeshe hao watu.
Madem saba.
Sasa hii ni noma.
Unakuta ilikuwa na mimi sasa hiyo niko innocent sijui. Unajua ujua haujui
Wewe hujui hata ulikuwa fala, hata ulikuwa fala
Labda hata hawakuwa saba,
nilikuwa fala.
kidogo.
walikuwa maybe hadi wengi kushinda hapo.
By the way, acha nikwambie, unaona kwa maisha yangu hata kuokoka kwangu, si wacha niseme ni fala. In those days ni kweli. Lakini akione nini mnanichogoa. Okay, nilikuwa fala.
Mademu anakupiga masignal aje na wewe uone.
Uoni.
Mabana, upangi kazi.
Nilikuwa fala ni kwa sababu ya ile uoga ya imani. Let me tell you, imani ni kitu kingine very sensitive, my friend.
Okay, basi acha nikwambie kitu moja. Unaona sasa hapo kuna controlling element. Vitu Sami anasemaga. Okay, ile like, okay, si vibaya. Okay, si vibaya kufuata church ama kusikiza church ama kuokoka ama kufuata your faith.
Yeah.
But to the point where baka your logic, it's like umechukua logic part of your common sense umeirusha function. I think hapo ndo panakuwa na shida.
Yeah.
Because to me siko suppose, okay, to me pia ya church Fear ya governance ama rules ama beliefs za church haiko supposed kuniingia to the point whereby ina control my decisions, my choices, how I'm relating with people.
I said kugovern your personal life, yeah. And those are the areas, you are right.
Aha.
Those are the areas ambazo many pastors tunastahili kupigana nazo sana, because watu wengi waliingia kwa shida because of that fear of the church. But the moment wali realize the truth, ulikuta ya kwamba kuna mtu alikuwa anaambia mtu, hata wengi waliachana because waliona ya kwamba ni kama kiemotion, sababu yangu mtu angesema hii na hii na hii. So and that way I come to the point, yule demu sikuwa napenda, alikuwa anaitwa Margaret, Margaret alikuwa anaitwa Margaret Wambui, by the way.
Bado kuna majina zao man.
Manze zote
Haizi
Sasa hiyo
mbili.
sahau.
sasa ndio bibi yangu. Niko nazo.
Bujemo.
Alikuwa anaitwa Margaret. Alikuwa anaitwa Margaret.
Magi.
Maggie. Yeah. Like that. So Maggie, sababu sikuwa nimempenda wakati nilikuwa nimependa huyu Nyambura.
Nyamanda alikuwa chocolate.
Chocolate. Alikuwa anakuambia msumari, guy.
Babe.
Hey. Alafu unajua kwanza unaangalia ile mwimbele.
Ilikuwa kifaa mbaya.
Kuna vitu zingine.
Basi inaonekana hata ukiwa basi hata ukiwa Gen Z wa miaka yenu kwa mzuri.
Kuna vitu zingine usijifanye mimi bwana.
Wewe hapana, wewe ndio inaonekana miaka yako ya ujenzi, I think hata ukuwa mtu
Lazima ujiangalia.
Alikuwa anatesa manze.
mzuri. Juu yenye kutako ni madem saba. Si game yako lazima iko juu.
Si mchezo manze.
Lazima game yako iko juu.
Lazima uko kwa level ingine hapo.
Lazima game yako iko juu.
Okay, unajua pia in that church hata wakati nimeomba ruhusa ya kufanya kuoana.
Maliza story ya Magi kwanza.
Ndio nasema ndio nikuje kwa Maggie. Unajua nilikuwa evangelist wa that church.
Ndio hiyo sasa.
So nilikuwa na position.
Ndio hiyo sasa.
Aha, aha.
Wewe ni musician, wewe ni evangelist.
Nilikuwa na zote. You can
Bana.
Ah, ndio maana basi.
imagine. Sasa kuna mtu anakupenda because you are gifted in some of areas, si ndio? Akikuangalia pale ukiserve God, wewe uko serious, anaona vitu zingine tu. But you never know, si ndio?
Sasa
So hizo ni vitu zinaendaga na maisha.
unajua hata au ngoja tu kidogo pasi 1 minute.
So
Unajua hiyo combination basi ni praise and worship team leader, ni evangelist. Alafu sasa kuna boy fulani pale wa mjengo kwa the same same church. Mpaka mdo kumsalimia haoni.
Haoni?
Yeah, angeona.
Aha, aha.
Yeah, angeona.
Aha.
So the lady Margaret, I remember wakati mmoja tu tukiwa kesha.
Tuendelee.
Aha.
Na hiyo kesha tulikuwa tumeenda mahali kwa inaitwa Menengai Hall, ukienda na Ponda Mali huko chini.
Yes.
Kukawa na hiyo ilikuwa Global Advance, mkutano unaitwa Global Advance, ulikuwa unasponsiwa na wazungu. Na tumekuwa naye church. Tumekuwa naye youth. Na bado hajaingia kwa moyo wangu. Mimi sijui nini ili happen, nilimpendea huko kwa hiyo githomo. Because one thing, nilikuwa nimekaa mahali hivi tunasikiza tu mahubiri ya wazungu na yeye alikuwa saidile. Sasa wakati niliangalia nyuma yangu nikakuta tunaangaliana.
Pap.
Mimi nikaangalia mbele nikasema, ah, huyu ananisumbua. Sasa mtu anajaribu
Concentrate, yes.
na mahubiri.
Concentration ikaenda.
Tena nikasema hebu niangalie.
Confirmation. Aje ni ati wewe.
Hakuna cha
Nini hiyo nimeona?
Ai, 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 ai. Sasa hizo zilikuja mbali sana.
Hapo ndo iliendea.
Unaona sasa mara tatu tunaangaliana.
Mara tatu, ya tatu mulilock.
Sasa ya tatu mimi nilichange kiti. Nikajifanya nimetoka nje msalani, nikachange.
Kwa hivyo kuna mariu dem alikuingia ndani ya roho.
Manze.
Nikachange kiti mahali nilikuwa.
Macho ni strong. Macho
So
Contact bana.
bana.
hiyo contact ya macho madhiri niweza hata mimi tu.
So ulingisha box ni macho.
Nakwambia macho ndio ileta maneno, wacha nikwambie my friend.
Ai, vibaya sana.
So sasa baada ya hapo tumeangaliana. Haya, ile kulikuwa mati mingi za kupeleka watu home. Sasa shida ni kwamba wakati tunaenda home, yule ambaye alikuwa anatupaka kwa gari, anaita jina unaingia. Anaita jina unaingia.
Sasa mahali jina yangu tena na yeye tulikuwa kwa
Na Maggie.
Zilikuwa
kiti yako hapa, mimi niko hapa.
ukajua hii imepangwa hii.
Akajua. Sasa hii Mungu amepanga.
Hii imepangwa.
Sasa mtu anaangalia mbele hivi, hutaki story.
Ah, nyi watu mlikuwa mnafiliana chini ya mawaba.
Ulienda ukamekauka hivi.
Mimi sikuwa nampenda, ndio nadhani nikasema sikuwa najua na feel, but I feel something so strong.
Huko na ka feeling hata. Yes.
Eh? Na hiyo kitu nikasema ama ni mimi si uko normal. In fact nilikaa sana nikijaribu kupigana.
Oh, unaweza kumfeel?
Nimemfeel hata yeye ni kama anavutiwa na mimi.
Ah, yes.
Unanipata?
Yes.
Alafu nakuta kuna vitu anafanya kwa umbali.
Tunatuma message.
Signal tu.
Tu message twingine sikuwahi tuona wakati niliomba ruhusa nataka nini.
Una pick tu, ehe. Yes.
Tukakuja zaidi. Sasa siku moja nikakutana na yeye center, hata ni hii tu ya maili 10 ya huko. Nikakutana na yeye kwa center ya maili 10. Hey, nikitoka kwa biashara zangu za kuhustle, nikamwona na kabike. Nilikuwa napeleka bike. Akakuja akasema mbele zangu akasema ndauga ngoga iria na Kikuyu. Akasema nikusalimie. Sasa ni Wakristo ile Baptist unaona.
Yeah, yes.
Kuna Kikuyu mingi tunaongea sasa. Nikastuka tena pup, nikamsalamia. Hey, sasa namwambia nataka tuongee.
So wewe unamwambia hivyo?
Na yeye sasa kuna ile courage aje?
Unamwambia hivyo?
Nataka tuongee.
Ehe.
Na si niko hapa, si uniambie. Sasa mimi namwambia sio leo. Sio leo. Sio leo.
Hata yeye alikuwa game. Hata Maggie alikuwa game.
Ehe.
Ehe.
Sio leo. Siku gani? Na ako na ile courage siku gani?
Najua yeye hiyo opportunity imekaa.
Already Maggie asha connect.
Eh,
Wewe tu ndio unamni.
Mimi namwambia Sunday after service tutakutana.
unamzungusha.
Tutabonga.
Sunday nikijiandaa ati kwenda kuongea naye, nasikia nimestuka, roho inakuuma nashindwa.
Roho tu inapiga tu kupiga.
Naingisha baridi.
Nakwambia jina kumwambia nataka kukua ili nisumbua sana. Ndio itoke kwa roho.
Kabla
Sasa hapa ushaona ni yeye. Si ndio?
Yes.
Umesikia umemfeel. So hiyo time ndio uliamua tu ukasema huyu ndio nitaoa.
Sasa hiyo feelings na kumuona na kuanza kumwambia nataka kukuona, hiyo ndio sasa nilionyesha mawazo hivyo. Na that feeling. Unajua kuna kitu kingine pia inafanyikaga.
ngoja kabla hiyo kitu inafanyika ifanyike. Sasa okay, you like uka decide this is the day.
Yeah.
There is that one day you decide this is the day.
Eh, ulifika ukaamua
Hiyo
This is
leo ni leo.
ilifikia wapi? Ni hapa penye umetoka kesha ama ni time mmepatana outside ama ni after another Sunday moja mbili?
Ya service.
Sasa tukutane.
Ya, ni wapi uliamulia yani?
Ndio sasa wewe uamue, unajua lazima uamue.
Excuse me.
Ndio uanze sasa kujitrain ati nitamwambia nitamuoa. Lazima kwanza wewe yourself decide.
Lazima uli accept.
Ndio.
So wakati nili decide nikamwambia nataka kumuona Sunday saa 8. What I do nile nikaongea na yule jamaa. Unajua sasa nilikuwa kwa church bado na kuna zile procedure tumepatiwa za kufuata za nini.
Mnafuataga.
Nikaambia best man, leo niko na mgeni, hata akaniuliza ni nani, nikamwambia utamuona jioni na tutakuja nyumbani.
Nyumbani, excuse me.
Best man wetu alikuwa na nyumba kadhaa ambazo alikuwa nazo mahali tungekuwa tunaenda wawili. Sasa hiyo siku akasema atapika chakula kingi tutakulia hapo.
Yes.
Hata nikasponsor, nikatoka nikatoa pesa anue mpaka kasoda.
Kujituma.
Kujituma, ya kitu lazima uende bwana, gharama.
Lazima ujitume.
Gharama lazima.
Marinate bana.
Ndio.
Gharama. Gharama lazima.
Excuse me.
So nikamwambia na akakuja. Hey, wacha nikwambie, wakati Maggie anakuja, nakwambia alikuwa amedunga mdungo. Ile ni kama alijua na
Ikakumaliza. Na alijua leo nina
mdungo naye ikaongeza love zingine.
Lazima mdungo.
Sasa alienda akabadilisha vile alikuwa church ama hakuja.
Alibadilisha.
Aya aya. Message, unaona?
Si ndio?
Pia yako sasa.
Sasa mimi nikaanza kujua kama ameanza kujijazi, ile kujijazia tu. Sasa nikaanza kumuuliza wazazi wako wanaitwa nani? Hata sikuwa najua wazazi wake vizuri, unakaa wapi, nini nini. Kwambia mimi nasikia ni kama nataka kukua, nasikia umeniweza, umeweza moyo wangu.
Buda. Sikia moyo wangu.
Manze kuna vile
Umeweza moyo wangu.
Hiyo ngoma nashtuka.
Sasa wakati nilimwambia nataka ukuwe mke wangu, nataka kukuoa. So si tulikuwa tunaamini wakati unaoa mtu ni harusi unafanya.
Aha.
Unanipata? Because after hapo ukipeleka ripoti kwa mzee wa kanisa, anaanza preparation kujua msichana ni wapi, wazazi wake wanaamini nini, wanakaa nini, vitu kaa hizo. So wakati nilimwambia nataka kukuoa, hiyo mimi nilimwambia tu ilitoke.
Because hiyo kitu ilikuwa inataka mzigo mzito sana kabla nitaanza wapi?
Yes, utaanza wapi?
Ni kitu sijaifanya. Alafu mimi ngoja nikwambie kwanza kitu. Unaona vijana ambao wanakuwa pengine wamejizoea kuongea na mademu, wanakuwa wazuri. Acha niseme wanakuwa
Kaa Deno.
Acha ufala wewe.
Nazistuka, anastukia.
Deno ndio mimi amenifundisha, nimesoma vitu kadhaa kutoka kwake.
Ai, Deno. Oh.
I have learned a lot.
Acha ninyamaze. Hiyo story si yangu leo. Story ni ya pasi leo.
Sasa nikamuita, so akakuja nikamuuliza nataka kuoa. Sasa yeye naye akacheka. Unajua wengine anakuwaga.
Unajua ashajijazia, ashaja kwenye story inaenda.
Nikamwambia aje, by the way mimi niko na ile Kristo ya aje kama evangelist wa church, nataka kukuoa lakini nataka kabla hujasema ndio ukuwe na wakati kwanza wa kuomba, uulize Mungu kama mimi ndio ni mzee wako ama hivi.
Ama pia Mungu ana idea zingine.
Unajua niambia aje? Ananiambia atasumbua Mungu.
Atasumbua Mungu. Aliambia atasumbua Mungu.
Akaniambia ni mimi.
Ya, iko fiti.
Hakuna haja shida ikisumbua Mungu.
Hata kuomba nini na yeye.
Na Mungu amejibu maombi.
Ameshajibu maombi.
Sasa wakati aliniambia, nikwambia hata siku tatu utaomba basi hautashukuru Mungu. Sasa si Mungu amenipea, Mungu pokea sifa, amejibu maombi yake.
Ameshajibu maombi yake.
Amejibu maombi.
Sasa ndio tulienda tukaongea na huyo best man ambao tulipatiwa, anakuanga pastor hata yeye by the way. Unajua kwa church level evangelist anastahili mambo yake anashughulikiwa na mtu ambaye ni mchungaji. Umenipata? Hata kusimamiwa nilisimamiwa harusi na mchungaji, singesimamiwa na mshirika wa level yangu.
Yeah. Yes.
Unanipata? Because nilikuwa nimepatiwa nafasi ya juu pale kanisani.
Yeah.
Na nikapeleka ripoti. Baada ya kupeleka ripoti ndio mzee alipeleka, wazee wa church walipelekewa ripoti.
Ripoti.
Nikaambiwa kijana anza kutafuta mahari tutumane kwa msichana. Wazee wa kanisa, kuna wazee wanatumago, wanaenda kwa kina msichana, wanauliza ile tribe ya kikwao wakati unaenda kurashia kwao ni nini na nini wanaitishaga, hauendagi kwanza, wanakuandikia so that wakati utaenda utakuwa na idea ni nini wanafanya huko.
Yes. Excuse me.
So walituma wakaenda wakafanya hayo, na mimi naye nikaita my dad na wazazi na ndugu zangu, kukawa na occasion pale, nikamwambia nataka kuoa siku fulani. Hakuwa WhatsApp group siku hiyo, si unatembea
Yeah.
Akaita inaita kwaje? Kuna kitu fulani engagement.
Yeah, engagement. Yeah, exactly. One on one.
ndio hiyo au kwa
One on one.
Engagement.
WhatsApp.
Excuse me.
Siku hizi ni rahisi sana. Sasa wakati walikuja nikawaeleza vision yangu, waliniuliza uko na nini kwanza, because tena kabla ni ufike mahali unataka kuwa lazima ukuwe na kakitu umejisevia.
Aha.
Hiyo lazima, because bibi sio wa wazazi, bibi sio wa
Bibi ni wako.
Nitakwambia harusi inakuwa kwa nyumba my friend, si huko hizo vitu mingi za watu.
Yes.
Sasa Mungu alikuwa amenisaidia nilikuwa na tupesa tudogo, nikamwambia niko na hii. My dad naye lazima angenisaidia sana because I'm a first son, first.
First born, yeah.
Sasa yeye naye ile niliekelea kwa meza akatoa mara mbili.
Excuse me.
Mi kuhesabu pesa naona niko na 60K za kurashia tu. Haya, nilikuwa na ka cube. Nikaona bibi sitamleta cube, nikaharakisha nikajenga nyumba. Hata si nyumba ya mawe, sasa hiyo unajenga matope. Nilijenga matope.
Yes, yes.
Mimi nilioa bibi kwa nyumba ya matope.
Yes.
Na hiyo sasa ukitengeneza kanyumba kama matope unakuwa mbele sana my friend.
Yeah, those days, yeah.
Dikingi, kuvinga, kufani, mabati, katengeneza unaweka tu viti. Tulikuweko tu ambao unaona wewe.
Umefika.
Well, kabisa.
Umefika.
Wendo kudai hii mtaa.
Unaweka uzi alafu unaweka tu karatasi tu wenye umekatakata.
Tu maridadi. Yaani ilikuwa na nika nyumba sasa hivi unaona mpaka wasichana wanataka kuana tu wakuje hapa.
Yeah?
Unasema ni kaki. Kwambia mambo ucheji wewe. So nikafanya hiyo sarakasi zote za enzi ile. Na baada ya kwenda huko wakakubali, tukarashia, tukakubalika. Ni harusi tu church ilipanga. Nikaita marafiki, watu wakuja, wakakuja wakashuhudia tukoana. So mimi kwa ndoa saizi tuko 2020, 2025.
5.
Ukihesabu kutoka 2020, 2010
2010.
mpaka saizi niko kwa marriage 15 good years.
15 years. 15 years. Hey.
Niko na watoto
15 years. Hizo ni election tano.
Election 5.
those are four elections.
Hizo ni election tano
3.
Ni tano.
man.
Ni tano mzee.
Sio nini tano?
No, 3.
Oh, tatu. Tatu I mean, si tano, tatu, election tatu.
Tatu ya tatu, tatu, tatu. So nimekaa kwa hiyo, nimekaa 15 in marriage good years.
Election 3.
Yes, marriage is a ukiangalia mambo mengi ambao wakati nilikuwa nafanya harusi Nimekuja kujua wakati nimekuwa nikiendelea. Mambo mengine tulikuwa tunayafanya kwa sababu hatukuwa tunayajua. Maisha ya wanandoa ni maisha ya kuvumiliana na kujuana kila siku. Na one of the thing pia ni kukubali kuwa open kwa mwenzako na kila wakati hata unapokaa, sisemi ati kwa sababu uko pastor ukasirikaji, hakuna ka ups and downs ziko, kwanza huko ndio zinakuwa nyingi.
Yes.
Nakwambia hakuna boma ati inakuwaka kutoka Disemba mpaka Januari hata wa mabishop hatuwavurugani, wanavuruganaga, lakini ukienda pale kwa kanisa, praise the Lord, hallelujah, roho wanasema, na pengine walikula na jana makofi.
Yes. Yeah.
I tell you the truth.
Yes.
This guy, this marriage, mtu ambaye ana experience ni yule ambaye ako kwa ndoa.
Excuse me.
Usiambiwe na mtu ya kwamba yako na experience atakwambia vile utakaa kwako. Wewe oa, ukuwe na experience wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Juu because the personality ya mtu wako si
Yeah. Sio ya
Si
personality ya mtu wa
Yeah.
marriage yake si yako.
pasi.
Yeah.
Unaona? So hao watu ni two different people.
People, yes.
They are different.
So akikwambia vile unafaa kukaa, maze, hiyo italeta vurugu.
Basi nikuulize aje, what is the role or importance of wedding
Nowadays, according to that times sisi tungefanya kulingana na the custom, the church, the character yenye ilikuwa imebeziwa hiyo siku.
of the church?
But today, I don't support sana venye mimi nilifanya ifanywe saizi.
Okay, let me ask you. Sababu wewe ni pastor, si ndio? At least na sisi tuko na hizi mashida za kuama, tukitaka kuona tutakuta tu, si ndio? Let me ask you. Sorry. Sasa hii mimi nimeenda nimepata dem. Niko kwa church, si ndio? Na to assume they know kwa church juu sijui kama kwa church to assume, lakini to assume kwa mfano.
We, ni kwa mfano, ni kwa mfano, ni kwa mfano.
Anyway, let's say sisi hivi tuko kwa church. Then nimepata kadem. Mimi nikijipima hivi sina hizo do za kwanza kufanya hizo mavitu za harusi, ma you know the whole thing, hizo ma committee or to put the whole thing in together.
Yeah, the whole thing. Na hata utaki una feel au
Mimi sina hiyo do, si ndio?
Yes, exactly.
Financially si I'm not able to pull that pamoja, si ndio?
I'm not, yeah.
But tumepata kadem na tumeelewana. Then mimi nimeenda home kwetu, mimi nimedai aje, mimi nimepata dem na mimi nataka kumarry, nataka kuanza familia. So na yeye dem naye ameenda amebonga kwao, and then tumekuwa na hiyo au ka process kamekuwa na wazazi wa dem wako sawa, mimi wazazi wetu wako sawa, wana issue.
hawana issue.
So mimi na dem tunaweza agree na wazazi wa kina dem na wangu, tukuje church tuombeo ama tufanye official, and then sitoke twende home na mtu yangu.
Yeah, inaweza fanyika.
I think that is very okay.
And it should be done that way. Sasa ndio nasema unavyoelezea inastahili kufanyika hivyo because as I say the difficulties ambazo zimefanywa ndizo zinafanya hata watu ambao wanataka kuoa huwa wanawania tu kwa barabara.
Aha.
Kweli.
Msichana ulituma kwa duka, msichana wangu, for example I have a daughter ako form 2. Umenipata?
Yes.
Juzi hata tulikuwa tunagombanisha na mgombanisha kidogo kidogo, sababu sasa hivi unakuta ukienda kwako unakuta vijana ni wengi.
Ehe.
We?
Aha.
Na ukiuliza nini, hapana, tunasoma na Grace wako pastor nini. Sasa namwambia hii matembezi imekuwa mingi.
Musini mistake tena na pasta sana. Mimi ni baba Grace na mimi ni Jemo.
I must bring some orders. Yeah. Haya, mara unasikia niko na msichana second mbona anaitwa Mary, naye ako grade 7, naye anakuta tu marafiki twake ni tu vijana tu.
Aha. Aha.
Na another thing, hauwezi mukataza kuwa na urafiki wa vijana wale because siku hizi kuko na mambo mengi unayajua.
Yeah. Yes.
Msichana anaweza tafuta msichana pia rafiki yake na iende sana into deep, sitaongelea hiyo saizi. What I'm saying, it should be done the way unaelezea, kwa sababu watu wengi wamekosa nafasi important kwa sababu ile uzito pengine imewekwa in the church, kwa sababu ile mambo uchumi iko saizi.
Yes.
Yeah.
Ukiangalia harusi na gharama,
Kwanza sana.
Very cool.
ukiangalia
Kwanza imekuwa busy, wacha hata gharama imekuwa busy.
Mimi kwanza
aya, saizi ukienda kwa PC, kwa ofisi ya marriage, kuna ku advertise 21 days, eh?
Ehe.
Baada ya 21 days, unajua ukiwa kisheria, when you are doing marriage katika sheria za Kenya, number one,
Ku advertise nini? That is kama nataka marriage certificate.
Yeah.
Nataka ku officialize our marriage.
Hiyo ya magistrate.
Yeah.
officialize
Yeah.
Like no our marriage certificate. Lazima kwanza upige advert. Ni aje ni Noah Mary ndio kama ndio kama kina Chantel, ndio kina
Aya. Lazima uadvertise
before umeoa lazima
Chantel.
Before muoe, before pay hiyo nini?
21. So hiyo sheria inachukua muda, yani kuna lot of yeah.
Hiyo ni customary sasa.
Mimi sikuwahi jua. Mimi nilidhani ni kuenda unaenda tu
Sasa
Ni ile
unapiga
hapana, na ukiweza kuwa na kina Chantel,
yenye unaona hiyo ya kwenda sasa hiyo wanaenda kwa PC or DC.
Kwa PC Nakuru, kwa PC.
So it is the DC.
Chantel amefanya. Sasa si ni yeye ndo nimeamua kuoa.
ndio maana lazima
CC ya
Unaenda kwa county commissioner, huyo ndiye anapeana hizo marriage certificate.
ndo anapeana hizo hapa tu na aha.
Sasa ukienda una book. So ukisha book unapewa 21 days za kuadvertise.
Okay, kwa nini advertise?
Una advertise mbona?
Sasa unajua
Because kunaweza kuwa na mtu mwingine amemuoa.
amemuoa, so but wewe hata
Oh.
So
usaidike kujua wewe kama umeolewa ni nani.
Yeye anaweza kuwa ameolewa, ni ukweli.
Sijakataa.
No, ni sawa lazima, lakini juu ni mtu wangu ameolewa, ni nani mwingine?
no, anaweza kuwa ameolewa.
You never know.
Ni nani?
Na kama ameolewa si kuna hizo records like
You don't know.
Wacha nikwambie kitu moja Omosh, kenye watu wajui.
No, records zinaweza kuwa but azifiche, like lazima iende public.
Yes.
Oh. Basi kuwe kati yangu mimi na yeye kuna mtu wa mtu mwingine.
Lazima iende public. Ni ile story ya yenye naulizangwa mtu mwenye ako na issue kama so kwa
issue na hii harusi ainue mkono.
Although hiyo pia Sam, pia although hiyo ya kuulizia kwa mfano siku ya wedding tuseme umefanya hiyo wedding sasa nzito ya church.
gavani ni kuadvertise. Sasa twende hapo kwanza, twende hapo, twende hapo, twende hapo.
Let me tell you.
Mi hizo ufala, mi hizo ufala, mi hizo ufala siwezi taka.
Unaona hapo penye pasi anaenda. Haya,
Wewe wacha kusema stories za ufala.
umeenda, umefanya kila kitu.
Siku saa tu,
Umeenda kila kitu, umelipa mahari nini, umeanza hadi umechanga dozi, imefika siku ya harusi, umeendea bibi harusi ameendewa, wewe uko pale mbele.
process yote.
Pasi amehubiri, amemaliza.
Amewapea mawaidha ni kuwashikanisha sana.
Now the main part ni kuwashikanisha sasa. Hiyo tu ndio the part.
Ati nani iko na swali?
Alafu
Yeah, sasa nasema hizo yenye Sam anaelezea, that is a process ya church.
After all that,
Na mbona mnauliza
Na
na kama
na wewe mbona mnaulizaga watu hivyo, nikuulize?
bado the reason is this. Saa zingine kuulizia pale kwa siku ya wedding haina any impact by this way tunasema.
No, wenye wanatokeaga.
Ngoja hata wakitokea wanaweza kosa anything to do.
bana
Na ukiona hata kwa news mahali tulikuwa tumeangalia hizo kesi zimewahi. Hata ukitokea si harusi inaendelea. Because let me tell you, wakati umeenda kwa board huko kwa bwana kunaitwa nani?
Commission huko whatever, commissioner.
Kwa commissioner na ume advertise your wedding, kama angetaka kupinga angeenda huko aandikiwe barua 21 days kabla hazijafika, andikiwe barua ya kuletea mchungaji ambaye amepewa license.
Oh, hizo within those 21 days.
For example, I have a license ya serikali ya kushikanisha harusi, mimi niko nayo, aniletee nikwambie umeandikiwa kutoka kwa commissioner, hiyo harusi usifanye nini.
Aha.
Lakini hii tunasema inasema kama tu formality tu ya utamu ya harusi ya kusema kama kuna mtu, lakini hata kukikua mtu bado utashikanisha harusi because sheria
Juu mi kwa harusi yangu siwezi sema.
na hizi private weddings zenye watu hufanya, unastukia tu asubuhi watu walioana jana. Wao wana advertise saa ngapi?
sasa hizo nazo unajua siku hizi zinakuwa zimeadvertisiwa any wedding, listen,
Sasa niulize aje kwanza abu kwanza tuone pa advertisement, juu maybe pa advertisement nikitaka ku advertise alafu nijue inaenda kwa gazeti ya kina Deno, unaweza pigia Deno ni aje hiyo pepa si isitoke leo.
hawezi
So mna advertise ya advertise
By the way, hiyo advertisement inaendaga aje?
unatoa your photocopy of ID, unatoa passport yako, unalipia 1500 according to the charges, na ukilipia inachukuliwa hiyo passport, hiyo announcement inapigwa, kuna board imewekwa kisheria, unawekagwa hapo na madam
inaendaga wapi? Yes. Hiyo announcement.
Huko huko kwa
huko tu.
Oh.
na kama mtu sasa hataenda huko ataonea wapi?
Sasa asipoenda ni shauri yake, because umefuata
Hiyo ni poa.
Si basi iko sawa hivyo.
procedure, umefuata procedure ambaye sheria imesema ya kwamba umetangazisha.
Iko sawa. Juu.
So aidha aende ama asiende, ni yeye alikosa kuenda na alisikia kuna harusi, na harusi yote ya church. Remember mambo ya harusi na certificate ni ya kiserikali. Lakini sasa wewe unapatiwa license na hiyo serikali kama kuaminika, umeaminika na serikali. Harusi si ya church, lakini hiyo act ya ku resign marriage certificate hizo ni za kiserikali.
Like kusimamia na nini hiyo function yote.
Hata in fact ni venye tu tuwezi sema kwa sababu watu wengi wachache wanafanyia harusi, mtu anastahili ende kwa commissioner, sababu kuna mpaka chaplain wa kuendesha mambo kama hayo, unamalizia huko. That's why there are people they prefer wanaendaga wapi?
Oh.
Na wenye wafanyiagi sasa kama kwa church, like huwa wanaendanga tu kwa magistrate.
Wanaendaga huko. Wanaenda kuna watu pengine unaona venye Moshe alikuwa ameuliza, nimekutana na mtu nataka kumuoa, sitaki ma procedure zote.
Huko commissioner.
You can advise that person, mwambie ni sawa basi tafuta wasimamizi wawili, best man na best maid wenyu wawili, na wazazi wamekubaliana.
Basi.
Yes.
Lazima wazazi wa agree, mnashika, because remember when you have a certificate of a marriage, Huyo mtu ambaye umeoa hauwezi mkana kama uko na mali.
Mnashika.
Is like a title deed. That certificate is very powerful. It is a document of a government. So kuna mahali umeingia.
Then usiwe chukua hiyo kitu.
Ni kunoma manze.
Ah, wacha sisemi ati ndio nini?
Deno.
Ndio maana nauliza hizi maswali nikataa.
Wachana nayo, wachana nayo.
Wacha nikuulize Deno, wewe umeenda kwa harusi, nafikiri hata Samu umeenda harusi, nyinyi wote watatu. Niulize swali saizi. Ni kina nani huwa wanasema ngemi sana wakati kijana amejifunga?
Wa mama.
Wa mama.
Good. Let me tell you, nikupe ufunuo ingine.
Kwa nini?
Aha.
Because wanajuaga kwa mioyo, lakini sisemi ni hivyo hivyo ndivyo itaenda, wasinidharau.
Yes.
Lakini kuna observation niko nayo. Wanajuaga sasa huyu kijana wanasema, nitakupendaga.
Oh, amejifunga.
Ndio wanasemanga hali. Sasa wewe sasa kutoka hapo
Oh.
Wewe ni mali ya, wewe ni
Umejiweka jela.
wewe ni mali.
mali yao.
Na sasa wewe hauna ile mambo mingi ulikuwaga nayo ya ujana, my friend, utakata.
So kitu poa hiyo marriage certificate wachana nayo Deno. Ni kaeni.
Na sasa ujue tena sheria, kuna jaji juzi amesema,
You know pia
Nani?
si mnakumbuka kuna jaji mmoja alitoanga order akasema if you have a lady umekaa naye 3 months na muachane, ana haki ya kurithi vitu zako.
3, yeah, 3 months.
Hiyo ni sheria ama ni kusema alisema?
No.
Na kama ilikuwa kama mistake,
Hakuna story kama mistake as long as 3 months.
Siku hizi hakuna. Ukimaliza na 3 months kwa mtu anaweza
huyo ni mke wako legally.
atakuwa bibi yako.
kupeleka kwa hii JS, anaweza kupeleka hata kwa nyumba kumi na
Ah, sasa basi turukishake
Si iko sawa basi.
kwa chief.
basi kaka naye miezi 2 unamrusha.
Unaona, that's why ona,
So hakuna ati mahali pote.
Unamrusha juu.
sikia.
Unakaa 1 month.
Kia hiki tunakaa miezi 2.
No. Bora zigonge tatu, si ndio?
Unamrusha hivi.
Ah, wacha sorry.
No,
Alafu unamrudisha.
Hakuna
unaona hii itakuja hapa.
Unamtoka 1 month, cheki 1 month ikiisha tena, oi babe.
Unamrudisha.
Ah babe, unajua ni shetani alikuwa ameniingilia.
Ona, wacha nikwambie. Wacha nikwambie Moshi, utashikwa.
Kwa nini?
Ai.
utashikwa.
Nasema aje? Sisemi ati kushikwa ile ya kushikwa. I mean ati tukiweza enda kesi utakamatwa, hivyo ndio unafanyaga.
Si ni three consecutive, no, si ni 3 consecutive months.
Na that doesn't matter. She will have witnesses. Ataenda kwa mzee wa nyumba kumi aseme umeniona hapa siku ngapi?
Miezi 2.
Cheki sheria umesema miezi ngapi?
Ni sawa, alikuja akakaa miezi 2, si ndio?
3.
Akaenda akarudi.
No, akarudi after 1 month.
Alirudi after 1 month.
Sawa, sikatai, akarudi.
Wewe wacha nikwambie.
Akakaa miezi ngapi?
Wewe hapa hakuna shortcut ya kusema Deno,
Miezi ya tena tukarushana juu.
Unaona, ukienda kukesi hivi, mzee wa nyumba kumi atasema umekaa na bibi for
mwambie hakuna.
Hapana.
5 months.
No, sheria inasema 3 consecutive.
Ni consecutive.
The witnesses ndio watakuja kusema.
Hapo si hapa siko, hapa si witness sami, ni constitution, ni sheria.
Hata no, lazima witness ndio ya maana.
Sheria inasema miezi ngapi?
Ndio nakwambia aje.
Lakini
Wacha
Si ndio?
niulize aje?
nikwambie, unaona saa hii hata ukiweza kuwa umeua mtu na ukose, sikiza, because itakuwa kesi.
Usicomplicate, usicomplicate. Na usicomplicate, usicomplicate.
Tunaenda kwa kesi. Tunaenda kwa kesi.
Mimi
Sikiza.
Omoshi, we have to
Sini ama ni aje? Si kesi ni
Huyu jamaa
understand.
witness.
ni sana.
hapana, si witness. Cheki wewe nikuulize aje?
Kesi ni witness.
No, the thing ambaye Omoshi
Wewe nikuulize aje? Okay, ngoja.
Kesi yote ni witness.
Okay.
unastahili aje
Kura, tuko supposed kupiga kura mwezi wa ngapi?
mwezi wa 8 hatuwezi.
Tunaweza piga wa 7? Tunaweza piga wa 9?
Hapana.
Sheria inasema tarehe mwezi wa 8, si ndio?
Mwezi wa 8 sijui the second
Sijui tarehe 8 ama whatever, ama the first week whatever, si ndio?
wa 8 hapo.
That's hivyo ndio sheria ina. So hata ya 3 months ni the same.
And that I'm saying basi.
Ni 3 months.
Sikiza, sikatai, sikatai.
Si mi mwezi anakaa miezi mbili, anakaa miezi mbili, mwezi kenda tarehe 29 ya mwezi wa pili na nakuja kaa nimewaka, nimekunywa.
Ndio nakwambia aje. Sikiza. Sikatai. Sikatai. Sikatai, sikatai Moshi. Sikatai Moshi.
Nikuulize swali. Hiyo bado hiyo haitakuwa nini?
Ngoja tu niulize hata mimi, wacha nikuulize tu swali moja. Kwa jela kuna watu innocent?
Wengi.
Wengi sana.
Tunafuata sheria, si hapa ni sheria.
Ah, no.
Kwa
No.
Just
Sheria inasema 3 months.
sheria
answer the question.
No, sikiza.
Nimesema sheria ni 3 months.
Ndio nakwambia aje. Nataka uniambie. Kuna watu innocent kwa jela?
Wiko
actually majority ni wengi.
Wamefungwa na nini?
hapa wewe nikuulizeje?
Ngoja, wamefungwa na nini?
No.
Swali kwanza.
Ni hiyo sheria imesema 3 months.
Ndio hiyo ni sheria.
Ngoja.
Mimi anakaa 3, si ni 3?
Ndio nakwambia aje. Huyo mtu ni innocent lakini amefungwa.
Cheki, uri okay, dabu kidogo tu.
Because
Ngoja kidogo, twende tu kidogo, twende tu kidogo. Unaona, niliona Ndegwa Njiru aliuliza mtu swali juzi. Ndegwa Njiru sijui nini alimuuliza sijui nini, hii story za Mokonji, akamuuliza. Akaenda kusema sijui, akaambia si vile unasema, ni vile sheria inasema. Si ndio? So hiyo unasema hiyo ni yako. So hapa hivi sheria, pasi amesema ni 3 months.
Moshi umetetea hii story. Kwani hivyo ndo unapanga kufanya?
Moshi anaanza unashukuru Moshi.
Ah, we. Wa, ndio sio hivyo.
Wewe endelea kukolea.
Ah.
Unaona, wacha
Kushuku aje?
We, umesikia kwa certificate.
nikwambie Moshi.
Umesikia kwa sheria imesema?
Unaona, sikiza.
Ah, kwa certificate.
Unaona interpretation ya sheria ndio kuwa itachezwa nayo. Ikifika that level itachezwa nayo na utaingia kwa the wrong.
Ah, mimi nakauka na 3 months.
Ni ukweli walai.
Ah, ni 3 months. Sheria hao wamesema.
Watakuwa washaamua.
Mbona kusema 4? Mbona kusema 4?
And that's why
Utabaki ukisema
Bas.
Na ukae ukijua sheria ina favor the feminine side sana.
4, utabaki
Ah, ni 3 months.
ni sawa, lakini utatoka hapo ukiambiwa ni bibi yako and you can do nothing about.
I wanted to say this.
Hapana, ni 3 months. Sheria imesema 3 months.
And that's why we are saying is this, Sam, ni sawa acha iseme 3 months. Let me ask you a question by the way. Imekuja swali. Hata kama tuseme imesema 3 months, lakini pengine huyo msichana wenyewe umekaa naye miezi 2. I want to ask you a question. Ni nani saizi anaweza ona mtoto wake hajamuona miezi 2 akose kumtafuta mahali yako? Ngoja kidogo.
Ah, huwezi tafuta, huwezi.
Ngoja kidogo.
Sasa nikuulize aje nyepa, si kusema tu ukweli, si ndio?
Saizi sasa basi huyo tutamuita huyo sio kuoa. Huyo si kuoa, umemuoa.
Si tumepanga kazi ne, si tumepanga.
Basi pengine huyo ni coming together. Lakini ujue in your area ambao unakaa kuna vitu zinaitwa nyumba kumi, wazee wa nini, wanakuona uko na msichana anatoka kwako.
Ah, basi I think the best thing basi ni kukuwa na mademu wengi.
Hakuna option mzuri because wewe ngoja kwa hiyo yote unatokea
So hautakaa na yeye.
Ah, ndio cheki sasa si ni 3 months.
nini?
Unajua kuna ile Anastasia Monday, Friday mwende.
Ndio nasema aje.
Sasa
Mzee,
So hautakaa na yeye.
Hauta settle.
stori zako hizo.
Hauta settle.
Hauta settle.
Sasa utaishi maisha ya kujificha na maisha yako unataka yaendelee ama
Eh.
Either way,
nafikiria vile hiyo marriage certificate mtu anaweza iepuka.
haya, ngoja hata ukifikiria Moshi.
Kuna kwanga na pre na inaitangwa pre.
Oh, prenup.
Moshi, hata ukifikiria Elena, hata ukifikiria katika hiyo tu shughuli ya miezi 2 na demu akipata ujauzito wako.
Umesikia neno mkuu, umesikia neno. Ajaribu.
Jaribu.
Sasa kuna
Kwani anajipatia?
ajaribu aje na wewe ako nayo.
na uko naye and that's what we are saying.
Kwani anajipatia?
Ndio tunasema hapa hakuna kitu unaweza sema ya maana unatokea.
Hapo uepuki moshi.
Hakuna.
Hata mimi nimeona hivyo.
Ukiamua kukaa na msichana umechukua umekaa na yeye, wewe tu amua tu ushaoa.
Hata mimi tu.
Now the whole of.
Hiyo story imeisha.